Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe kutoka katika moja ya nchi zenye Waislamu wengi, nchi ambayo ina historia ya kukua kwa Uislamu na si nchi ambayo ina alama tukufu za Waislamu, anasimulia. Anasema alipokea baadhi ya zaka kutoka kwa waumini, akakusudia eneo la majengo maalumu wanamoishi watu maskini, mayatima na wajane. Katika kuzipitia nyumba zile, alibisha hodi katika moja ya nyumba zile. Alimkuta mama akiwa na watoto wake wawili wa kike, mabinti wawili. Binti mkubwa akiwa takriban ana umri wa miaka 10. Alipokusudia na kudhamiria kumpatia sadaka ile, mama yule alianza kulia, aliangua kilio akimwambia shekhe, mimi sihitaji sadaka, sihitaji zaka, mimi nahitajia msaada mmoja tu. Mume wangu yuko jela na imebaki miezi 6 atatolewa, na kuomba tafadhali, kama unaweza kutumia njia yoyote ile na kutumia nafasi yako uliokuwa nayo katika jamii kuvishawishi vyombo husika kwamba mume wangu asitoke na ikiwezekana aishi huko jela milele. Shekhe yule akamuuliza mama yule, kwa nini? Mama akamjibu shekhe, mume wangu anatumia madawa kulevya na tumezaa naye watoto wawili wa kike, na tulipobahatika kupata mtoto wa kiume nilifurahi sana, nikawa nikimbusu asubuhi na jioni. Lakini siku moja akiwa katika hali ya kutumia madawa kulevya, alimkamata mtoto yule wa kiume akiwa na miaka 2 mbele yangu na kuanza kumtikisa kichwa na kumwambia, wewe si mwanangu, baba yako ni nani wewe? Mtoto hawezi kujieleza, anamtikisa kichwa kwa nguvu na kumwangalia usoni, anamwambia hufanani na mimi, wewe si mwanangu, niambie baba yako ni nani? Namzuia, namwambia wewe hauko sawasawa, ushatumia madawa wewe, haya unayozungumza hayako sawa, na wala usiwaambie watoto namna hii. Anasema alimshika mtoto yule na kuanza kumpiga na kumpigiza katika ukuta mpaka mtoto yule akafa. Tulipomchukua kumpeleka hospitalini, iligundulika kuwa tayari amefariki. Mume wangu akafungwa, lakini baada ya kipindi fulani akaachiwa, na mimi nikamsamehe, tukaendelea na maisha. Alipotoka jela aliacha kwa kipindi fulani madawa ya kulevya, na mimi nilifurahi zaidi na nikashika ujauzito, nikajifungua tena mtoto wa kiume. Furaha yangu ilikuwa ni kubwa zaidi kuliko ile ya awali. Lakini tahamaki, mume wangu akarejea tena katika madawa ya kulevya. Alipofikia mtoto yule kiasi cha mwaka mmoja na nusu, alikuja mume wangu akayafanya yale yale aliyoyafanya kwa mtoto wetu wa kwanza wa kiume. Alikuja akamshika na kumtikisa, anamuuliza, baba yako ni nani wewe? Wewe si mwanangu, kwanza hufanani na mimi.
Basi alimgonga kichwa chake katika dirisha na kuvunja dirisha, kuvunja vioo vya dirisha na kichwa chake kupasuka katika chuma ya dirisha. Kisha mama yule akamwambia, na ukitaka nitakuonyesha damu ya mtoto huyo mpaka sasa hivi imo katika chuma ya dirisha. Ndipo alipokamatwa na kufungwa. Sasa imebaki miezi 6 atatoka jela, na kuomba tafadhali fanya jitihada zote kuhakikisha kwamba hatotoka jela, kwa sababu mimi namhofia hata kwa hawa binti zangu wawili waliobaki. Lakini shekhe pia anasimulia kwamba katika ada yake ya kwenda kuzungumza na wafungwa jela, na hasa wale waliofungwa kwa sababu ya kutumia mihadarati, siku moja baada ya kuzungumza na wafungwa, alipomaliza anasema, nilikwenda moja kwa moja kwa msimamizi anayesimamia wale wafungwa hasa wanaohusika na mihadarati. Nikaingia ofisini kwake, tukazungumza, kisha hatimaye nikamuuliza swali kwamba katika wewe kufanya kazi na hawa watu wa mihadarati, ni kisa gani cha ajabu ambacho umewahi kushuhudia? Akamwambia shekhe, katika visa vya ajabu nilivyowahi kushuhudia katika kazi yangu hii ni pale siku moja tulipompeleka mmoja katika watuhumiwa wa mihadarati mahakamani, na upande wetu sisi kama serikali ndio wenye kushtaki, wenye kumtuhumu. Kwa hivyo ilikuwa lazima tuwepo mahakamani. Mahakama ilipoanza shughuli zake, tulisikia ukelele wa mama nje ya mahakama, na akisukuma na kupiga mlango kwa nguvu akitaka kuingia. Askari wakamzuia, lakini zile vurugu zake zikawa ni kubwa zaidi, mpaka hakimu akasema mwacheni aingie. Alipoingia tu ndani, akaanza akamwelekea hakimu na kumuonyeshea mkono yule kijana na kumwambia hakimu, huyu mfunge maisha, huyu mhukumu kunyongwa. Kila wakimuuliza we nani, kwa nini, mama yule anapiga kelele tu akisema asitoke, hakikisheni amefungwa. Kila wakimuuliza kwa nini, wewe ni nani, hajibu. Hatimaye akasema mimi ni mama yake, na hapa nilipo nina ujauzito wake. Hii ina maana kwamba alimbaka mama yake mzazi. Bwana yule anamwambia shekhe, hiki ndio moja katika visa vya ajabu kabisa ambavyo nimevishuhudia katika kufanya kazi na hawa waathirika wa mihadarati. Sasa nimependa kuanza kwa masimulizi kwa sababu katika mazungumzo yetu yaliyopita tulizungumza kiasi fulani kuhusu namna ambavyo mtu anayetumia mihadarati anaweza kumweka rehani dada yake, mama yake, mke wake na yoyote yule katika watu wake wa karibu, na jinsi anavyoweza kuwa mnyonge, dhalili kuliko mnyama. Sasa Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, innama yuridu shaitanu, kwa hakika si jingine anachokitaka sheitani, an yuqia bainakumul adawata wal baghdha, ni kufanya baina yenu uadui na chuki, fil khamri wal maisiri, kupitia pombe na kamari. Kwa maana ya pombe na kamari vinasababisha chuki na uadui katika jamii. Kisha wayasuddakum an dhikrillah, na sheitani anataka kukuzuieni na kumtaja Mwenyezi Mungu, wa anis salati, na kukuzuieni na kuswali. Fahal antum muntahun, je, nyie Mtakoma kuyafanya hayo? Mtaacha kuyafanya hayo? Kama mna akili timamu, hamtaki uadui, hamtaki chuki baina yenu, na hivi vinasababisha hayo, je, mtaacha? Lakini Mungu anasema katika aya nyingine, wala taqtulu anfusakum, na wala msiue nafsi zenu, inna Allaha kana bikum rahima, hakika Mwenyezi Mungu amekuwa kwenu ni mwenye huruma. Manake kila sheria na kanuni alizokuwekeeni, kila alichokiharamisha na kila alichokihalalisha ni kwa sababu anataka rehma kwenu. Sasa tumesema katika mazungumzo yetu yaliyopita kwamba kwa nini pombe imeitwa katika lugha ya Kiarabu kuwa ni khamri. Tukasema kwamba neno khamru limetajwa hizo mushtakati zake katika Qur'ani, kwa mfano katika aya inayosema waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihinna, na wanawake wafunike shungi zao juu ya vifua vyao, kwa maana ya kwamba vifua vifunikwe kwa shungi zao, na neno lilotumika ni khumuri. Kwa hivyo neno khamru lina maana ya kufunika, na hii pombe tunaoifahamu imeitwa hivyo katika lugha ya Kiarabu kwa sababu yasturu la aqla, hufunika akili na kuifanya isifanye kazi yake kama kawaida. Tunazungumza mada ya kulevya, mihadarati, lakini kwa mujibu wa Uislamu pombe ni kitu haramu, na ni kwa sababu kinafanya kazi ile ile ambayo mihadarati inafanya. Tofauti hapa ni kiwango tu cha ile athari, lakini athari ipo na takwimu zinaonesha chuki, uadui, vurugu, kutokuwepo na amani, mauaji, ubakaji, vyote hivi vinavyotokana na pombe. Na ndio utaona katika nchi zetu kwamba mtu akiwa amelewa haruhusiwi kufanya baadhi ya mambo, ikiwemo kuendesha gari na mfano wake. Lakini na masimulizi ni mengi sana ya matukio mabaya yaliyotokana na ulevi, tena wa pombe. Kisha baada ya hapo, yule aliyefanya matukio yale, baada ya kuzinduka, kujuta, kwa sababu wakati alipokuwa akitenda hakuwa katika akili yake timamu. Sasa leo tutataka kudokeza kwa ufupi sana kuhusu uhusiano wa mihadarati na umaskini. Lakini kabla ya kudokeza hayo, niliona ni vizuri nigusie baadhi ya sababu ambazo naziona ni za msingi zinazosababisha binadamu kuingia katika matumizi ya mihadarati. Stadi mbalimbali zinaonyesha kwamba sababu ni nyingi sana, lakini moja katika sababu ni ile mtu kutaka burudani, na kutokana na masimulizi anayoyapata ya kwamba kuna hali fulani nzuri unayosikia, kuna burudani fulani unayoipata ukitumia. Kwa hivyo mtu anataka na yeye apate burudani hiyo, kisha huingia, ima kwa kusimuliwa au kwa kuwaona watu wanaotumia, na yeye akataka apate hiyo burudani. Hii ni moja katika sababu zinazowafanya baadhi ya watu waingie. Lakini sababu ya pili ambayo kwa hakika ni muhimu, hasa katika ulimwengu wa kibepari wa sasa hivi ambapo maisha yanakuwa ni magumu, wachache wanamiliki mali nyingi, wengi hali yao ni duni na inaendelea kuwa duni, watu hupatwa na kitu kinachoitwa katika lugha ya Kiingereza stress. Anapatwa na mfadhaiko fulani katika maisha, anapatwa na maumivu fulani ya ndani na kukata tamaa, anajihisi kwamba ni mgonjwa, na kwa hakika ni mgonjwa kisaikolojia. Anatafuta namna ya kupata utulivu kutokana na hali ile ya mawazo aliyokuwa nayo ya kukosa raha na mara nyingine kukata tamaa katika maisha.
Na hasa pale anapokuwa na malengo lakini hakuna njia ya kuyafikia malengo yale. Hufikia mahala akaona utulivu kutokana na hali hiyo inayomkumba ni kutumia chochote kitakachomfanya arelax, aondokane na hiyo hali, japo itaondoka kwa muda tu, baada ya muda itarejea. Mtu huingia vile vile kwa moja ya sababu kama hiyo. Na kwa hakika wengi walioingia kutokana na emotional pain au stress, kutokana na hali fulani za kihisia na maumivu kutokana na maisha, kutokana na matatizo yaliyomsibu, kutokana na kutokuelewana na jamii anayoishi pamoja naye, kuwa mtu hana raha na maisha. Mara nyingi watu wanaoingia kwa sababu hii katika madawa hudhani kwamba wanaielekea nafuu kwa kutumia madawa haya, lakini baada ya kutumia hugundua kwamba tatizo la madawa sasa huwa ni kubwa kuliko lile tatizo ambalo kwa sababu yake alitumia madawa. Kwa hivyo hujikuta kwamba yuko katika mtihani mkubwa kuliko mtihani wa kwanza. Na tatizo la madawa humfanya yeye sasa akawa na tatizo kubwa linalomshughulisha kuliko lile tatizo ambalo lilimuingiza katika madawa. Sasa zile stress zote si tatizo kwake, tatizo ni kutoka katika madawa. Hii ni moja katika sababu. Sababu nyingine ambayo hasa huwakumba vijana ni urafiki. Na katika urafiki huu, na hapa tunasema wazazi lazima wajue kwamba mtoto marafiki zake ni nani na wana sifa gani. Ukishaona mtoto ana marafiki usiowajua, usiojua wazazi wake, usiojua tabia zao, basi ujue mwanao yuko katika hatari. Na katika urafiki ni masala ya kujaribu shika na wewe. Na moja katika mambo ya ajabu tulioyaona sisi binadamu katika mambo ya ulevi kwa ujumla, walevi wa aina zote ni wakarimu, wakarimu katika ule ulevi wao. Na hili ni jambo la ajabu kabisa. Kama kuna mahala ambapo sheitani kawashika kisawasawa, kwa sababu mlevi wa mihadarati yoyote ile, mtu ambaye ana uraibu wa mihadarati yoyote ile, ikiwemo vile vile uraibu wa tembo, huwa ni mkarimu sana kwa wengine. Na ndio utakuta kwamba hata asiyekuwa na pesa huenda katika vilabu vile akapata, kwa sababu ya ule ukarimu waliokuwa nao. Sasa urafiki, na ndio tabia ya ushetani, kwamba mtu anapoingia katika ushetani hutamani kwamba na wengine wawemo, liwe ni jambo la pamoja, kana kwamba anapata faraja wanapokuwa ni wengi katika jambo lile. Sasa huu urafiki huo unaathiri sana, na unakuwa ni mbaya zaidi urafiki huu unapokuwa ni baina ya mtoto wa kike na wa kiume. Na ndio maana nataka kusema hapa kwamba mapenzi, taban mapenzi ni katika urafiki, lakini naiweka nukta kama peke yake kwamba mapenzi ya mabinti wa kike na wa kiume, takwimu zinaonesha mambo ya ajabu kabisa kwamba mabinti wengi, na ukimuona anapendeza na ametoka katika familia yenye heshima, lakini unajiuliza kwamba imekuwaje akawa pia anatumia madawa ya kulevya. Utagundua kwamba kwa sababu ya mapenzi, amependana na kijana, kijana yule kumbe anatumia. Kijana yule mara nyingine hamwambii kwamba jaribu na wewe hii, bali humuonesha kwamba katika mapenzi yetu lazima tushirikiane katika vile ambavyo mimi navipenda vile vile. Au yule binti kuona madhali ninampenda na mimi nafanya anachokifanya. Na mapenzi ni upofu kama wanavyosema. Wakati ule mtu hatizami mbele, anatizama tu kukubalika kwa mwenzake. Kwa hivyo wengi katika hasa mabinti wameingia katika madawa ya kulevya kwa sababu ya wale wanaowapenda kuwatia katika madawa hayo. Na mara nyingine kijana wa kiume huweza kumtia kijana wa kike katika madawa kwa kujua fika kwamba nikishamtia hapa nimemtia kitanzi, hatoweza kutoka kwa urahisi, naweza kumpata kama ninavyotaka wakati ninaotaka, kwa sababu tayari atakuwa ni mtumwa wa haya madawa, na mimi ndiye niliyemtia, nilomuingiza katika mlango huu.
Kwa hivyo nitakuwa napata ninachokitaka pindi yeye anapotaka yale madawa. Lakini jengine ni kutiliwa madawa katika kinywaji au chochote kile ambacho mtu anaweza kukitumia bila kujua kwamba pamewekwa madawa. Na kesi za matukio haya ni nyingi, na masimulizi yetu yaliyopita katika kipindi kilichopita tumeona moja katika kesi hizo, kutiwa katika vinywaji, kutiwa katika sigara. Na utagundua kwamba katika nchi zetu ambazo hazijaendelea, mbali na kuwa pamesemwa kuwa kwa wale wanaojua mambo haya kwamba katika hizo nchi zinazoitwa kuwa zimeendelea, hayo madawa ya kulevya wanayotumia ni safi kabisa, safi kwa maana ya kwamba piwa, huku ikiletwa inachanganywa na vitu vingine vingi ili mtu apate faida. Lakini si kuchanganywa tu, kuna njia tunazotumia sisi, wenzetu hawatumii kabisa njia hizo, kama kutia katika sigara, tia katika sigara. Kwa hivyo pale ile athari yake inakwenda moja kwa moja katika mapafu na inakwenda moja kwa moja katika mwili wa binadamu, na athari inakuwa ni kubwa zaidi. Au kutia bangi na madawa mengine ambayo athari inakuwa ni kubwa zaidi. Sasa utakuta kijana anatumia sigara, wenzake wanamtilia, au binti wanataka kumuingia, pengine kumbaka, wanamtilia madawa kulevya na mfano wake. Kwa hivyo kuna kuingia vile vile kwa kutiliwa katika kitu ambacho unakitumia, kisha baadaye na utakuta madawa mengine kama heroin na nyingine, ndani ya wiki moja tu unakuwa addicted, yani unakuwa na uraibu. Sasa wewe ndio utakuwa unatafuta. Lakini la mwisho ambalo ningependa kulitaja hapa ni kutengwa kijamii. Na hapa nawasihi sana hasa wazazi na watu ambao wamo katika jamii wanasimamia makundi mbalimbali ya vijana hasa, kuangalia sana mtu ambaye ima kajitenga au katengwa. Mara nyingine mtu akitengwa kwa sababu zozote zile kijamii, akahisi upweke, akahisi kwamba hakuna wa kumsaidia, akahisi kwamba jamii imeshamhukumu kwamba ni mtu hafai, mtu yule huenda akafikia mahala akakhiari kutumia madawa ya kulevya. Na kwa makosa zaidi jamii yetu, mtu huyo akishaingia katika madawa ndo tunamtenga zaidi kwamba hafai, na kila unapomtenga ndio unamsindikiza katika kifo zaidi. Kwa hivyo hili limetajwa vile vile kwamba ni moja katika mambo ambayo yanachangia kiasi kikubwa sana. Mtu yoyote yule ambaye, na hasa kwa wazazi, ukishaona kijana anapenda kukaa peke yake, ukishaona kijana anakuwa na pesa hujui amezipata wapi, ukishaona kijana dimandi zake za pesa ni nyingi zaidi, lakini huoni kile anachokinunua, ukishaona kijana anapoteza vitu vyake vya thamani kila siku, jitahidi kumchunguza. Vitu vya thamani, unamnunulia pengine simu, unamnunulia pengine kitu fulani, kitu fulani, kila baada ya muda mfupi hana. Au unamkuta na fedha ambazo hukuwahi kumpatia, au nyumbani panaanza kupotea fedha, au anapenda kujitenga na kukaa peke yake sana, au hapendi hata simu yake iguswe na mtu kutizama message hizi na zile. Jitahidi kumfuatilia kijana huyo, kwa sababu inawezekana kabisa akawa tayari kishaingia katika makundi ya vijana wanaotumia mihadarati. Sasa, na kitu kibaya sana ni kwamba watumiaji wengi wa mihadarati, hasa hao wa hali ya chini, huingia katika kuuza, yani huwa ni mawakala. Na hii inatokana na kuwa anapoishiwa fedha za kununua hutumwa kuuza ili apate dozi, halipwi zaidi ya dozi tu ile. Kwa hivyo anakuwa yeye sasa ni agent wa kusupply yale madawa, na akishafanya kazi ile analipwa dozi, ana matumizi. Na kwa hakika kutokana na hali ilivyo, lazima aifanye kazi ile kwa heshima zote, kwa sababu yeye ni mtumwa sasa, hawezi kukaa bila kutumia. Atafanya kwa heshima zote na jitihada zote kuhakikisha ametimiza kazi ili aweze kupata dozi yake ya siku. Hivi ndivyo watu hubadilika wakawa ni watumiaji na wakati huo huo ni wauzaji. Sasa takwimu zinaonyesha nini kuhusu umaskini?
Kuharibu uchumi wa watu, uchumi wa mtu mmoja mmoja, uchumi wa jamii, hata uchumi wa nchi. Mwaka 1950 mpaka 60 imeonekana kwamba katika miji mikubwa ya Marekani kama vile New York, kama vile Chicago na miji mingine, study imefanyika na taasisi ya elimu inayojulikana kwa jina la Chicago School of Sociology, ikaonyesha kwamba umaskini ndiyo sababu kubwa inayosababisha matumizi ya madawa ya kulevya. Hapa mtu anaweza kujiuliza, je, umaskini ndio unaosababisha kutumia madawa ya kulevya au madawa ya kulevya yanasababisha umaskini? Studies zinaonyesha kwamba vinasababishana. Matumizi ya madawa ya kulevya yanasababisha umaskini na umaskini unasababisha matumizi ya madawa ya kulevya. Na moja katika maelezo ni kwamba pameonekana kwamba maskini wengi wanaofanya kazi ya kulima mazao yanayozalisha madawa ya kulevya katika baadhi ya nchi, kwa mfano heroin, tunapozungumza kuhusu heroin katika nchi ya Afghanistan na katika Myanmar ni maarufu sana kwa kilimo cha mimea ambayo inatoa madawa haya ya heroin. Sababu kubwa sana ni ile hali ya umaskini ya watu. Lakini hata bangi ambayo katika nchi zetu kuna wakulima mbalimbali ambao wakihojiwa wanasema mimi kupitia bangi, yani kuliko mahindi, kuliko mpunga, kuliko ngano, kuliko mazao mengine, kuliko mihogo, naweza kusomesha watoto wangu kwa urahisi. Tabaan, hicho si kisingizio halali, si mbele ya Mwenyezi Mungu wala mbele ya sheria za kibinadamu. Lakini utaona kwamba hata ukienda kule Upareni kwa wale wanaolima mirungi, ukienda huko Meru kwa upande wa Kenya wanaolima mirungi, ni watu ambao wanasema wanafanya kujikimu na maisha yao ya kila siku. Ardhi nzuri zinazofaa kwa kilimo cha mazao ya chakula, kwa sababu ya watu kuwa na haja ya kutaka kuondosha umaskini, sheitani huwashawishi kuingia katika hilo. Sasa narudia kusema kwamba si kisingizio cha kwamba kwa sababu wewe ni maskini uingie katika biashara hii kwa sababu inalipa sana. Lakini je, kweli si kwa sababu hiyo wameingia watu wengi? Takwimu na stadi mbalimbali zilizofanyika zinaonesha hilo. Sasa ajabu ni kwamba inaonekana kimataifa familia zenye uwezo mkubwa wa kiuchumi ndizo zimeingia kwa asilimia kubwa katika madawa ya kulevya na mihadarati. Lakini tunapokuja katika athari za matumizi ya mihadarati zinaonekana zaidi kwa watu maskini. Kwa hivyo watu maskini huonekana zaidi wameathirika kuliko watu wenye uwezo, japokuwa takwimu zinaonyesha kwamba katika levo ya watu wenye uwezo matumizi ni makubwa zaidi kuliko kwa watu ambao hawana uwezo. Na kwa kiwango hicho hicho, nchi zinazoendelea na nchi zilizoendelea kama zinavyoitwa, nchi zilizoendelea zinafanya transaction ya mambo ya madawa kwa kiwango kikubwa zaidi kuliko nchi zinazoendelea. Lakini nchi zinazoendelea athari yake inaweza kuonekana zaidi kuliko athari inayoonekana katika nchi zilizoendelea, kwa sababu kijana ambaye hana uwezo wa kiuchumi lakini pia hawezi kuacha kutumia madawa, athari yake huwa ni kubwa zaidi, anaathirika zaidi na kifo humwandama kwa karibu zaidi. Lakini takwimu zinaonyesha kwamba wasanii wengi Marekani, Uingereza na nchi nyingine za Ulaya kama Ufaransa waliokuwa na uchumi wa hali ya juu na wengine mnawafahamu kwa majina wamekufa kwa sababu ya matumizi ya mihadarati. Mihadarati iko mingi kuliko tunayoijua na kila siku inagunduliwa. Nyingine ni vidonge kabisa ambavyo vingeweza kutolewa hospitalini chini ya instructions za madaktari kwa kipimo na utaratibu fulani, lakini binadamu anavitumia kwa ajili ya kupata starehe na anatumia zaidi ya utaratibu wa kidaktari. Kwa hivyo uhusiano wa umaskini na madawa ya kulevya unaonyeshwa namna hiyo, na utaona kwamba kuna haja ya mapambano dhidi ya mihadarati yaende sambamba na mapambano dhidi ya umaskini, kwa sababu hivi vitu vinakwenda sambamba. Katika nchi ya Saudia, katika eneo la watu wanaoishi maskini sana na hali zao ni mbaya sana, ndio sehemu ambayo biashara za mihadarati zinafanyika kwa kiasi kikubwa. Vile vile nchi ya Misri hivyo hivyo, vile vile Marekani, katika maeneo ya makazi ya watu duni ndipo ambapo kunakuwa na mambo ya namna hiyo. Jaribu kuchunguza vile vile katika maeneo yetu. Lakini haina maana kwamba katika maeneo ya watu ambao wana uwezo mambo haya hayafanyiki. Yanafanyika, lakini kwa sababu huonekana ni wastaarabu na ni watanashati, athari yake na muonekano wa maeneo yale huwa hauonyeshi kwamba mambo hayo yanafanyika. Athari za hii mihadarati katika uchumi wa nchi, kwa sababu fedha zozote zinazoendeshwa nje ya mfumo halali huwa zinaangusha na kuathiri uchumi wa nchi husika. Sio fedha zinazoweza kuleta mapato kwa nchi husika, bali ni fedha ambazo zinapita pembeni ya mfumo uliowekwa ambao unaweza kunufaisha maisha ya jamii kutokana na kodi mathalan, au kutengeneza ajira halali na mfano wake. Lakini vile vile mwaka 1987 katika England, research zimeonyesha kwamba katika maeneo ambayo ni maarufu sana kwa mihadarati hasa heroin, imeonekana kwamba kuna kuporomoka kiuchumi kwa jamii ya watu wa maeneo yale, kwa maana ya kwamba kwa kadri ambavyo jamii itajishughulisha sana na mihadarati, kwa kadri hiyo hiyo uchumi wa watu wale utakuwa unaporomoka. Lakini unaporomoka kwa sababu nyingi. Moja ya sababu ni kwamba wale watumiaji wengi hawawezi kufanya kazi za uzalishaji. Nguvu kazi inakuwa imekufa. Hata kama alikuwa na wadhifa mzuri katika ofisi yake, hawezi kuendelea na kazi. Na yule ambaye anaendelea kujitimua kufanya kazi hawezi kuifanya kwa ufanisi. Hiyo ni moja katika athari ambazo zinaonekana. Lakini vile vile tukija kuzungumza hata upande wa amani, uchumi wa watu haukui vizuri kama hakuna usalama. Kuna haja ya kuzungumza kuhusu athari za mihadarati katika usalama, na utaona duniani kiasi kwamba kuna maeneo wenye kufanya biashara za mihadarati wana kama majeshi, wana kama wanamgambo na silaha zao, na wanaweza kuvamia na wanaweza kuwatoa hata wenzao jela, na inakuwa ni headache kubwa sana kwa nchi husika. Sasa hayo yanaweza yasionekane kwa sura hiyo katika nchi zetu, lakini haina maana kwamba hayapo japo kwa level ya chini kabisa. Sasa mtumiaji mdogo tu wa kawaida katika eneo analoishi, katika mtaa, katika kijiji, wale wanaoishi katika eneo hilo hawako salama. Wakiweka jiko nje na mkaa, jiko na mkaa linachukuliwa na moto, mpaka vibanio vya nguo vinachukuliwa, nguo zinazoanikwa, t-shirt na nini, vyote wanachukua. Kila chenye thamani ya kuweza kumpa matumizi ya dozi yake hukichukua. Kwa hivyo kukithiri kwa watu hawa ni kukithiri kwa kutokuwa na amani na usalama katika jamii, na inapotoweka huathiri uchumi wa watu husika. Na kama tulivyosema, ardhi nzuri kabisa ambayo ingefaa kwa kilimo cha mazao ya chakula ya binadamu kama basic needs, kama mahitajio ya msingi ya binadamu kuendelea kuwepo, panalimwa bangi, panalimwa mmea wa koka na mimea mingine ambayo inazalisha madawa ya kulevya. Sasa nahitimisha kwa kusema Uislamu unasema vitu hivi havifai kwa sababu vinaathiri akili ya mtu kufikia mahala akawa chini ya mnyama.
Kufikia mahala akafanya mambo ambayo mnyama mwenyewe hawezi kufanya. Na tumeona katika visa tulivyoviona vya mtu kumuua mwanaye, tena zaidi ya mmoja, mbele ya mkewe, mbele ya watoto wake wengine. Madhari mbaya sana ambayo hata mnyama hawezi kufanya, bali mnyama, ndege hulinda na kutunza watoto wake na hapendi hata mtu awasogelee. Lakini binadamu leo hii kupitia mihadarati ameweza kufanya kitendo kama hicho. Nasalullaha alauna wattawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Sawa.
Marhaba.
Tangazo la TANESCO la
Lingine.
Sio tarehe 24.
Naam.
Hiyo tarehe 25.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟